Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, haleluya. Tusimame. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Imba kwa kuabudu. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Unatupenda Roho, pokea sifa milele. Unatujali Roho, pokea sifa milele. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Asante Mungu uliye mtakatifu sana. Asante Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Asante Mungu mwenye matendo makubwa. Asante Mungu unayejua majira na nyakati. Asante mfalme wa falme na Bwana mabwana. Tazama, jioni ya leo tumekusanyika tena mbele zako. Jioni ya leo tunahitaji kusikia kutoka kwako. Jioni ya leo tunahitaji useme na maisha yetu, ili Bwana tukayatende yale aliyokusudiwa. Ninakushukuru Jehova kwa kuwa mapenzi yako na uweza wako ni wa ajabu. Ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Amen.
Sema amen. Mpe Bwana makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Mwishehe Linde. Usiogope jina la Mwishehe, baba na mama walikuwa ni Waislamu. Mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni. Sema amina. Jamani, semeni amina. Watu wa Mungu, haleluya. Huwa ninawahimizaga unapokuwa na watu kama hao ambao ni Waislamu, kaa nao vizuri, pengine kuna wakati mwingine watakuwa mchungaji wako. Sema amina. Jamani, semeni amina. Watu wa Mungu, haleluya. Nimeoa, nina mke mmoja. Sio kasema nina wake wawili, nina mke mmoja. Na ndoa yangu sijafunga muda mrefu sana. Nilifunga hapa hapa Magomeni, nilifunga mwaka 99 mwezi wa 12 tarehe 11. Tulifunga hapa hapa Magomeni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio muda mrefu sana. Kuna watu wakisema kina mzee Tadeo hapa sio muda mrefu sana. Watu wa Mungu, haleluya. Hebu punga mkono namna hii, watu wa Mungu, haleluya. Mungu ametupa neema, tuna watoto wawili, mmoja anaitwa Glory, wa pili anaitwa Prosper. Glory amemaliza form 4, Prosper ameingia form 2 mwaka huu. Tunaendelea na kuijaza nchi yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kuwepo tena leo mahali hapa, lakini ninamshukuru mchungaji kiongozi kwa kuona kwamba naweza nikasimama na kusema na watakatifu wa Mungu. Jamani, semeni amina.
Lakini nashukuru wachungaji wasaidizi pamoja na viongozi wote. Jamani, haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Itakuwepo leo kama hakutakuwa na badiliko lolote mpaka Jumapili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Basi tuangalie maneno ya Mungu. Tutajifunza maneno ya Mungu. Tena ni tayari umeshawahi kuyasikia. Inawezekana mchungaji amefundisha, inawezekana watumishi mbalimbali wamefundisha, lakini kuna kitu ambacho Mungu wakati ameniambia mchungaji wangu, nikasikiliza, nikamwambia Roho Mtakatifu nikafundishe nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hususani na kwenda kufundisha nyumbani. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Wazee kama kina mzee Champonda walionipokea, wamenilea na kuja kufundisha nyumbani. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo nikamwambia, nikati namuomba Mungu, Mungu akaniambia nifundishe somo hili, faida ya utakatifu. Nataka tujifunze somo hili, faida ya utakatifu. Ninajua unalielewa, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema juu ya maisha yetu. Andiko linatoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 45. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 45. Biblia inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusaidieni kusema maneno haya. Sema, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kuna wengine wamenitegea, sijajua wametegea kwa sababu gani. Nasema tuseme kwamba basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni Mungu anasema kupitia kinywa cha Musa. Maneno haya Mungu anasema kupitia kinywa cha Musa. Wakati wako safarini kutoka utumwani, walipofika maeneo fulani, Mungu akaanza kusema nao. Kwa sababu wakati wana wa Israeli walipokuwa utumwani, walitumikia miungu mbalimbali na katika aina mbalimbali. Sasa Mungu anasema nao, walipofika njiani anasema nao akitaka kwamba wapate kumuelewa kwamba yeye ndiye aliyewatoa katika nchi ya Misri, ndiye aliyewatoa. Sasa kipindi kile wana wa Israeli, Misri ilikuwa ni nchi, lakini kipindi cha leo tunapozungumzia Misri tunazungumzia dhambini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wenzetu walikuwa wakitoka utumwani ambao ni Misri, lakini sisi tunapozungumzia Misri kutoka kwenye utumwa, kwa sababu atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo tunapozungumzia utumwa wa Misri, sisi leo tunazungumzia utumwa wa dhambi. Mtu wa Mungu, haleluya. Mtu wa Mungu, haleluya. Ukitikia amina utanisaidia sana, kwa sababu mimi ni mwalimu lakini pia ni mwinjilisti. Jamani, semeni amina. Na wewe umefunga na mimi nimefunga, nisaidie kusema amina. Jamani, nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Wakati ninamuuliza Mungu, kwa nini umenipa kusema neno hili? Akasema nami kwamba utakatifu ni maisha ya kila siku ya mwamini. Kwa nini nikafundishe utakatifu? Kwa nini unipe somo hili? Akaniambia ya kwamba utakatifu ni maisha ya kila siku ya Mkristo. Mkristo anapaswa kuwa mtakatifu kila siku iitwapo leo. Jamani, semeni amina. Jamani, semeni amina.
Kwa nini? Yaani haukutani na Yesu jana, ila unakutana na Yesu leo. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Lakini wakati naendelea akaniambia utakatifu ndiyo njia ya kukua katika imani. Ili watu waweze kukua na kuongezeka katika imani, wayafanye yale ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo utakatifu ndiyo njia ya kukua katika imani. Maana yake huwezi kukua katika imani pasipokuwa na utakatifu. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Kumbuka, yani imani tunakuwa, tunatoka imani hata imani, tunatoka neema hata neema, tunatoka utukufu hata nini? Hata utukufu. Watu wa Mungu semeni amina. Kwa hiyo utakatifu ndiyo njia ya kukua katika imani. Sema amina. Sema amina. Mgeukie mwenzako mwambie unalielewa hilo. Mgeukie mwenzako mwambie umelielewa hilo. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini nikajiuliza tena utakatifu, kwa nini tufundishe utakatifu? Utakatifu huonyesha sura na mfano wa Mungu kwenye maisha ya Mkristo. Utakatifu ndio kitu kinachoonyesha sura na mfano wa Mungu kwenye maisha ya Mkristo, maisha ya mtu aliyeokoka. Jamani semeni amina. Tutaonekana Mungu alituumba akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sasa tunawezaje kurudi katika sura na mfano wa Mungu? Ni pale tunapokuwa na utakatifu. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema. Unajua kila kitu Mungu alichokiumba alikusudia. Alikusudia kiwe kwa namna gani, na kiwe na kazi gani, na kifanye kitu gani. Mtu wa Mungu, haleluya. Mungu alituumba ili tuakisi tabia zake. Nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini nikati naangalia nikasema kwamba utakatifu ndio unaosababisha Wakristo watimize maono na malengo ya kanisa. Kwa nini tujifunze utakatifu? Utakatifu ndiyo njia inayosababisha Wakristo au watu waliokoka watimize maono au malengo ya kanisa letu. Halo? Halo? Kanisa letu la TAG yani lina maono na lina malengo. Ndio maana tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, maana yake kwamba kuna maono na malengo ya miaka 13 ili ikifika kanisa lifikie kwenye kiwango fulani katika nchi nzima. Jamani semeni amina. Jamani semeni amina. Sasa maono haya, malengo haya tutayatimiza ni pale wewe unapokuwa mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amina. Mtu wa Mungu sema amina. Usipokuwa mtakatifu, kila maono yanayotokea kwenye utakatifu kwako yataonekana ni upuuzi. Halo? Halo? Hata maono ya kanisa hili yatatimia ni pale wewe utakapokuwa mtakatifu. Mtu wa Mungu sema amina. Mtu wa Mungu sema amina. Narudia tena. Malengo ya kanisa hili, ili kanisa yatatimia ni wewe utakapokuwa nini? Mtakatifu. Kwa sababu kinyume cha utakatifu ni uovu. Muovu hawezi kusapoti utakatifu na mtakatifu hawezi kusapoti uovu.
Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Haujanielewa, nisaidie kusema amina. Kwa hiyo tukiwa watakatifu tutasimama na mchungaji na maono yake, tukijua ya kwamba Mungu ametupa, na kama Mungu ametupa kwa wakati, lile kusudi la Mungu litasogea mbele katika jina la Yesu. Sema tena amina. Sema tena amina, mtu wa Mungu. Lakini kama pasipokuwa na utakatifu, ninaelewa kama kwenye watu 12 kuna mmoja alikuwa ni msaliti, maanake kwenye 24 kuna wawili, kwenye 36 kuna watatu. Lakini usiwe wewe. Halo? Halo? Tunaposema kwamba unapoomba kanisa liongezeke kwa idadi ya watu, ndio kanisa linaongezeka na idadi ya wasaliti. Hey, haujanielewa? Haujanielewa? Wasaliti walikuwepo ndani ya wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa nani? Yaani ndani. Yesu ni Mungu. Mimi Linde mchungaji, ndani ya watu 12 akose msaliti. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini katika 12 ambaye ni mmoja Yuda alikuwepo, usiwe wewe. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa kuwa unajua kabisa matokeo ya Yuda na mwisho wake umeishia wapi. Kwa hiyo kwa nini tujifunze somo hili? Ni kwa sababu utakatifu ndio unaosababisha, unaofanya Wakristo watimize maono ya kanisa letu. Mchungaji wangu hapa Kipate amezungumza vizuri sana kuombea male na vyuo vyetu. Ni malengo. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Ni malengo ambayo Mungu amempa askofu wetu, na inakuja TV nzuri ya Zoe inakuja, na sisi tutakuwa na TV yetu, tutapeleka na zile na CD zetu. Sema tena amina. Na sisi Revival tunazo zile nyimbo zetu kwenye mtandao tutapeleka. Nitume mimi Bwana nitakwenda. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Utakatifu ni nini? Ngoja nizungumze hapa kidogo. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Yaani tunapozungumzia habari ya utakatifu, tunazungumzia kuliishi neno la Mungu. Unaposema wewe ni mtakatifu, yani tunataka, yani mtakatifu ni yule ambaye analiishi neno la Mungu. Yesu akasema mwana hawezi kufanya jambo lolote ambalo Baba hajafanya. Nisaidie kusema amina. Mwana hawezi kusema neno lolote ambalo Baba hajafanya nini? Hajasema. Maana yake kwamba Yesu aliishi katika ulimwengu huu kwa neno la Baba. Sema tena amina. Sema tena amina. Sijakuelewa, sema tena amina. Kwa hiyo utakatifu, yani usihangaike huku na kule. Tunapozungumzia utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Jamani watu wa Mungu, haleluya. Jamani watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Wangapi wana Biblia hapa? Hebu inua Biblia yako tuione. Na hata kwenye simu tuione. Wengine mnazipo kwenye simu. Hongereni sana. Watu wa Mungu, haleluya. Pasipo neno la Mungu, pasipo neno la Mungu unatudanganya. Yaani unatudanganya. Unatudanganya. Ukisema umeokoka alafu huna neno la Mungu. Na toka ilipoanza Januari leo tarehe 20, umemaliza sura ngapi za kusoma? Hiyo siri yako. Kama hata sura moja haujamaliza, tafadhali, tafadhali, tafadhali soma neno. Nisaidie kusema amina. Sijaeleweka, nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina, mtu wa Mungu. Yaani tafadhali soma nini? Neno. Soma neno, litakusaidia.
Na kama unataka kumuona Mungu mwaka huu, soma neno la Mungu. Liishi neno la Mungu. Nisaidie kusema amina. Unajua Mungu, Yesu mwenyewe amesema hayo kwamba yani mwana hawezi kusema neno ambalo hajamwona Baba anasema, lakini na yeye wakati anaondoka akamwambia huyo atakayekuja msaidizi mwingine hatasema kwa shauri lake, atatwaa yaliyo yangu, na haya sio ya kwangu, ni ya nani? Ni ya Baba. Maana yake kwamba Utatu Mtakatifu unaishi neno alilolisema. Wewe uliopokea Utatu Mtakatifu unaishi nini? Maana yake unatakiwa kuliishi neno lililosemwa. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Yaani Mkristo anaongezeka kama nafsi ya nne katika ushirika wa kiungu ili kupeleka mambo ya kimungu ni pale unapokuwa na neno la Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, tuangalie kwa makini hapa. Biblia inasema, angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitunze katika nchi mwingiayo ili kumiliki. Sikiliza hapa, anasema ili mzitunze, mzitunze katika nchi mwingiao ili kumiliki. Manake anawaambia kwamba kinachotakiwa katika maisha yenu ili muendelee kuishi na Mungu, ili muendelee kukaa na Mungu, ili muweze kupata mafanikio, mnatakiwa kuliishi hili neno ambalo nililowaambia. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Mstari wa 6 anasema, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaowasikia amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na nini? Na akili. Nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Manake mtu mwenye hekima na akili ni mtu ambaye anayelishika neno la nani? Neno la nani? La Mungu. Yaani hatukuoni kwamba wewe una akili au una hekima ni kwa sababu umeenda vidato vingi sana. Halo? Sio mbaya kusoma vidato vingi sana. Lakini ukiwa na vidato vingi sana alafu hauliishi neno la Mungu, ni kazi bure. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Sijasema usisome, ila ninasema hivi. Anasema tuzishike, maana hili neno ndiyo akili yetu. Hili neno ndiyo hekima yetu. Mstari wa 7 anaendelea akisema ya kwamba kwa nini kuliishi neno la Mungu? Mstari wa 7 asema, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Kama ni msomi wa Biblia, ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Yohana, anasema kwamba hata sasa hamjaomba, ombeni neno nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Maana yake kwamba hata maombi yako ni lazima yasimame katika neno la Mungu. Nini Mungu amesema na wewe unaomba nini? Ukiomba kinyume na neno la Mungu, maana yake iko kitu hakipo kwenye neno la Mungu, na kama hakipo kwenye neno la Mungu, maana yake huwezi kukipata. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Lakini ninachokipenda hapa, anasema yeye ni Mungu aliye karibu. Yeye ni Mungu aliye karibu. Anasema kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo. Maana yake ukiliishi neno la Mungu, Mungu anakuwa karibu na wewe.
Na hakuna kitu kizuri kwenye maisha ni kama Mungu kuwa karibu na wewe. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Mungu akiwa karibu na wewe, unachokitaka kazini utapata, unachokitaka kwenye biashara utapata, unachokitaka chochote kwenye maisha yako utakipata. Nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Hakuna jambo litakalokuwa gumu kwa kuwa Mungu huyu yuko karibu na wewe. Sema amina mtu wa Mungu. Sema faida ya utakatifu. Sema tena faida ya utakatifu. Sijasikia, sema tena faida ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Mstari wa 8 anasema tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. Lakini jihadharini nafsi zenu, mkailinde roho, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Mtu wa Mungu sema amina. Mtu wa Mungu sema amina. Tusipokuwa watakatifu, watoto wetu huko mbele hawatakuwa na imani. Tusipoliishi neno, watoto wetu huko mbele hawatakuwa na nini? Na imani. Wewe si umeona mwenyewe unavyowalea? Si umeona mwenyewe unavyowalea? Vile unavyowalea ndivyo unavyowashape na ndivyo wanaakisi kwamba ndivyo tulivyo. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Sijaelewa, mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Narudia tena, vile mtoto wako unavyomlea ndivyo anaakisi, kwa sababu wewe umeokoka. Kumbe anajua hivi ninavyolelewa ndiyo malezi ya nini? Ya kilokole. Matokeo yake unampoteza. Jamani, semeni amina. Utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Sema amina. Nipungie, sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa nini tuliishi neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu li jepesi la kutambua mawazo. Tusome Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Kwa nini kuliishi neno la Mungu? Kwa nini? Waibrania 4 mstari ule wa 12 na 13, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sema amina. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya. Mambo yako yote yapo katika neno. Huwezi kupata baraka nje ya neno la Mungu. Nisaidie kusema amina. Sijaeleweka, nisaidie kusema amina. Huwezi kufanikiwa nje kama kweli umeokoka. Huwezi kufanikiwa nje ya neno la nani? La Mungu. Hii ndiyo sababu kwamba utakatifu ni kuliishi neno la Mungu. Neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo. Nilikuwa ninawaambia pale kanisani, unajua utakatifu unakuwa na dhambi nayo inakuwa. Halo? Halo? Yaani dhambi inakuwa na utakatifu unafanya nini? Unakuwa. Biblia inasema wazi, tamaa inazaa nini? Yaani tamaa ikikomaa inazaa dhambi. Kwa maana hiyo kwamba kama ni mwanaume leo umemtongoza huyu, kesho hautaishia hapo.
Hata kama umempata hautaishia hapo. Kesho kutwa utamtongoza mwingine. Siku nyingine utamtongoza na huyu. Vile unavyoendeleza ile dhambi yako ndivyo inavyozidi kukua na kusimama ndani ya moyo wako. Hapo usiseme amina. Hapa sema Mungu atusaidie. Watu wa Mungu, haleluya. Ngoja nikwambie, dhambi inakuwa ukishindwa kutoa zaka ya shilingi 1000 ambayo ni 100, ukipata shilingi 2000 hautatoa. Ukipata shilingi 3000 hautatoa. Ukipata shilingi 10,000 hautatoa. Kwa sababu unapoona umepata shilingi 1000 haujatoa, inakuwa. Ukipata 2000 pia hautatoa kwa sababu inakuwa. Yaani mpaka inafika hata kama nikisema nikipata laki nitatoa shilingi 10,000, hautatoa kwa sababu 100 ikazaa 200 ikazaa 1000 ikazaa 2000. Ukifika shilingi 10,000 huwezi kutoa. Hapa nimehubiri. Hapa nimefanya nini? Nimehubiri. Kwa sababu huwa ninawaulizaga watu. Sisi pale kanisa tunasema wenye zaka wote njooni mbele. Si ndio hivyo? Mchungaji wangu, si ndio hivyo? Wenye zaka njooni, tunawaombea, alafu tunapokea zaka zao. Haya, wenye sadaka ya upendo njooni. Sasa mimi nashangaga hapa. Wenye zaka wanakuja wachache. Sadaka ya upendo kanisa zima linakuja mbele. Swali ni hili, kama hauna zaka, sadaka umetoa wapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Narudia tena. Yaani ujue kama dhambi jinsi inavyozidi kukua. Tena wakati mwingine kuna mtu umempa hela jana Jumamosi. Alafu Jumapili unaambia wenye zaka waje. Kauchuna. Halo? Mimi niliwaambia watoto wangu, nawapa pesa nzuri ya kwenda shuleni. Nikikupa shilingi 2000, nataka kuona 200 mwenyewe ukirudisha ukiweka kwenye bahasha yako. Ili Jumapili nikuone umesimama mbele ukiwa na bahasha yako ya zaka, kwa sababu pesa ninayokupa ni ya matumizi yako. Halo? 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 Usipofanya hivyo, maana yake unaingiza roho ya wizi katika watoto 200, mtoto wako atakuwa 105. Kwa sababu anawekwa kwenye fungu la wajinga, haweki kwenye fungu la wenye akili na hekima. Halo, jamani semeni amina. Jamani semeni amina. Kwa sababu tumesema, anasema kwamba neno ndiyo hekima yetu, neno ndiyo akili zetu. Anasema wafundisheni watoto na watoto wao wawafundishe. Maana yake kama wewe ni mwizi, wizi unaokuwa, mtoto atakuwaje? Oh, mtoto wangu amefeli, mchungaji mwekee mikono. Hapana, wewe ndio chanzo cha kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie vipi, unakuwa utakatifu au unakuwa kule? Amuulize, mwambie unakuwa katika hali ya utakatifu au unakuwa kule maeneo fulani? Maeneo fulani. Watu wa Mungu, haleluya. Unakuwa yani mshirika sugu wa kutoroka ibada za katikati. Yani unakuwa huko. Unakuwa huko. Taratibu unaanza. Kidogo kidogo unapanda. Jumatano unaanza kuikosa. Ijumaa unaanza kuikosa. Jumapili unakuja ibada iko katikati. Wamemaliza kusifu na kuabudu, ukasikiliza neno, afu kabla ya sadaka umechomoka, unakuwa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Punga mkono kama unanielewa. Kama unielewi acha kupunga mkono. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo utakatifu ni kuliishi hili neno la Kristo. Linatutambua, limeweka baraka zetu. Yusufu alikataa, akasema nimeambiwa katika ndoto mimi nakwenda kuwa mtu fulani. Akaliishi neno.
Waliposema tunakuwa, sema potelea mbali, roho ikitengana na mwili, huyu sio Mungu. Kama Mungu aliyonionyesha hawezi kunitenganisha mpaka yatimie katika jina la Yesu. Sema tena amina.
Watu wa Mungu, haleluya. Ninamshukuru Mungu. Nilipitia kwenye matukio ya kuhesabiwa nimekufa mara mbili. Nimehesabiwa nimefanya nini? Tukio la kwanza mwaka 95, wakati niko kijijini kule. Mimi napenda sana mpira, ila timu yangu sikutajia. Sema amina. Sema tena amina. Kwa wakati nacheza cheza mpira, kuna timu ya jeshi ligi daraja la 4 ikaja pale. Kutoka huko timu ya jeshi ikaja, akasema huyu bwana mdogo tunaondoka naye. Nikafurahi sana. Sasa furaha ikizidi nayo, furaha ya nini? Ya mkizi na furaha ya nini? Hasira ya mkizi. Basi nikafurahi kwa kweli, kila mtu nikamwambia mimi ikiisha ligi hii. Wewe akaenda akaambiwa mzee mmoja akasema huyu akiondoka hapa mimi sijazaliwa hapa. Wewe acha masiara wewe. Ligi iko katikati. Kilichotokea, yani miguu imenyoka, mikono haiwezi kukunja. Yani nimekaa, ukinipeleka hivi unakata ngozi. Yani nimekaa moja kwa moja, hakuna kiungo kinachoshirikiana na kingine. Yani ni moja kwa moja. Na ikanikuta niko sokoni mimi, baba yangu alimwacha mama mimi nikiwa na miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mwingine tunajitegemea mimi na mama. Wakina dada na kina wako mjini. Kwa hiyo niko pale nauza chumvi ya mawe, kama ushawahi kuitumia chumvi ya mawe, nikasikia kitu kimeweka kichwani pa kama mzigo vilafu sioni, wenzangu hawaoni. Nikamwambia bwana siambu angalia hii chumvi. Nikatimua mbio maili moja nyumbani. Nilipofika kweli nikaingia chumba cha mama, nilipolala ndo nikaanza kukauka hapo hapo. Kwa hiyo natolewa kijijini naletwa huko. Watu wasema maiti ile inaenda. Mara ya pili corona ya juzi juzi hapa. Corona ya juzi juzi hapa. Baba yangu mkwe anaishi Mbezi kule kapata corona. Mke wangu ndo wa kwanza kuzaliwa. Maana mimi ndo mtoto wa kwanza wa kiume. Hawezi mke wangu kwenda kukaa na baba yake kule Muhimbili. Mimi ndio ni kila kitu nimsaidie. Wakati anakufa, ile siku anakufa tunasafirisha msiba. Nikasema kabisa hapa tayari mdudu yuko ndani. Napandisha milima ile ya Upaleni. Na nikasema hapa. Walipomaliza kushika sema gari moja igeuze turudi Dar es Salaam. Hapa hali ni mbaya. Nikafika Regency wakasema kwamba huyu mtu anatakiwa alazwe hapa. Hawezi yani kila kitu kimeharibika, hawezi kutoka. Nikasema hapana, achana na hayo. Mimi nakwenda na nitapona. Mwindi mmoja akasema wewe nani kwani? Nikamwambia mimi ni mchungaji, mimi napona. Nikachukua dawa nikaenda kwenye hospitali hapa, wakanichoma vibaya. Nikapinduka, macho yakageuka, watu wanalia. Halo? Halo? Mwanaume nikajikuta nimeamka, anambia vipi? Akasema a, kama uligeuka hivi. Nikasema sawa. Sasa cha ajabu, mchungaji Kanemba yupo Dodoma, kapigiwa simu, mchungaji wako Linde hayupo. Anatumwa katibu kuja kuulizia, afu anauliza kiujanja ujanja, anapiga simu, nikamwambia mimi niko mzima. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina.
Kwa nini sijaondoka? Kwa sababu Mungu anajua maisha yangu yapo katika neno, halafu sijatimiza katika jina la Yesu. Sema tena amina. Watu wa Mungu, haleluya.
Simama kwa miguu yako. Tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho. Nafundisha faida ya utakatifu. Kwa nini tujifunze faida ya utakatifu? Utakatifu ndio maisha ya kila siku ya Mkristo. Ndio maisha, hilo ndio tambua, ndio maisha ya kila siku. Maisha yako. Yaani utakatifu ndio maisha yako. Maisha yako ni utakatifu. Utakatifu ndio maisha yako. Maisha yako ndio utakatifu. Lakini utakatifu ndio njia ya kukua kwenye imani. Ili ukue katika imani, ukue kwenye viwango, kitu kinachotakiwa ndani yako, kumbuka utakatifu. Kumbuka utakatifu. Lakini utakatifu, nikasema ya kwamba utakatifu unasababisha Wakristo watimize Malengo na maono ya Mungu ndani ya kanisa. Tukikosa watakatifu, maono yaliyokuwepo hapa, malengo ya kanisa hayatatimia. Lengo la kanisa, kila mtu, kila mshirika alete mshirika. Kwa nini unakaa siku 300 na haujamleta mtu? Kuna kitu cha kujiuliza. Kama tukiingia kwenye ndoa hatukuzaa kwa muda fulani, tunatafuta kuombewa ili tuweze kuzaa na kupata watoto. Lakini ni nani aliyekaa miaka 5 akasema sijaleta mtu kanisani kwa mikono yangu nikamshuhudia, akaja kwa mchungaji kiongozi, niombee, nataka nizae mwaka huu? Kwa nini haulitambui hilo na kuliona? Utakatifu lazima uangalie kwa marefu na mapana. Tutatimiza kusudi na lengo la miaka 13 ya moto wa uamsho ni pale kila mmoja maisha yake ni utakatifu, utakatifu ni maisha yake. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Mtu wa Mungu nisaidie kusema amina. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukiliishi neno la Mungu utatoka hapo ulipo. Utatoka hapo. Ni taifa lipi lililokuwa na Mungu aliye karibu kama Mungu wetu? Ndiyo hapa Mungu anafundisha. Manake unapokuwa mtakatifu, Mungu yuko karibu. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Inua mikono yako. Yule mtu wa keyboard yuko wapi? Ashike keyboard. Na watu wachache wa kuimba. Watu wachache wa kuimba pambio la kuabudu. Changamkeni waimbaji wangu. Tumwambie Mungu, alafu sogea mbele za Mungu. Kwa dakika 5 hizi zilizokuwepo, sogea mbele za Mungu. Daudi akasema, unichunguze kama iko njia iletayo majuto, unijulishe nikaitubu. Baba, nataka nifanikiwe kazini, nataka nifanikiwe kwenye huduma, nataka nifanikiwe kwenye maisha ya uongozi niliokuwa nao, nataka nifanikiwe mahali fulani. Unichunguze kama iko njia iletayo majuto, nikaitubu Baba, nikaitubu, nikaitubu, nikaitubu. Karibu, hakuna mwenye pambio la kuabudu.
Nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Yes.
Oh, mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Bwana mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mungu akupe macho ya rohoni.
Mimi nipungue,
Bwana akupe macho ya rohoni.
wewe uongezeke.
Ndiyo Bwana.
Mimi nipungue,
Nipungue,
Bwana uongezeke.
uongezeke.
Uongezeke sana.
Mimi. Sogea mbele za Bwana.
Uongezeke Bwana.
Sogea mbele za Bwana. Sogea mbele za Bwana. Sogea mbele za Bwana. Sogea mbele za Bwana mpendwa. Sogea mbele za Bwana mpendwa. Arabo shata rabapasi. Ribo shata rabapasi.
Rimokoriantarama korimosa. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye rehema. Wewe ni Mungu mwenye upendo. Wewe ni Mungu mwenye utukufu na ajabu. Wewe ni Mungu mwenye baraka. Wewe ni Mungu mwenye neema. Uweza wako ni wa ajabu. Sogea mbele za Bwana. Sogea mbele za Bwana. Sogea mbele za Bwana. Utakatifu. Utakatifu ndiyo maisha ya kila siku. Ndiyo maisha ya kila siku. Ndiye anayetusababisha baraka zetu. Ndiye anayesababisha uwezo wetu. Utakatifu. Sema na Bwana ndani ya maisha yako. Sema na Bwana ndani ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, maono yako yatatimia. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Uwezo wa Mungu utakuwa juu yako. Mamlaka ya kiungu itakuwa juu yako. Kwa kuwa Bwana yeye ni Mungu aliye karibu. Yeye ni Mungu aliye karibu. Karabo shantaramamosi indarama sekete indoromo koriantarabosi ikanarama mosakata. Hata kama unaona una viwango fulani, tamani kuongezeke kwenye utakatifu. Tunatoka utakatifu hata utakatifu, tunatoka utukufu hata utukufu, tunatoka neema hata neema. Yuko Mungu mwenye uwezo, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye upendo. Amejua kuna sehemu umeguswa, unajua ya kwamba kuna sehemu umeguswa. Heri kurekebisha leo, heri kurekebisha leo, heri kurekebisha leo, heri kurekebisha leo katika jina la Yesu. Heri kurekebisha leo. Maisha yetu ni maisha ya kurekebisha mbele za Bwana. Maisha yetu ni maisha ya kutafakari mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karamos yandaramo sekete indarama koriantarababosi indaramo koriantarabosika. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Sogea mbele za Bwana. Mungu amekupa uhai. Kuna kitu ameamini katika kipindi cha uhai wako. Kuna kusudi lake unakwenda kutimiza. Kuna kusudi lake unakwenda kutimiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rimaka yatarabo indorobo sekete yandarama korimosi inarapapasa yandoromosi katika jina la Yesu. Roho Bwana tembea, Roho Bwana tusaidie, Roho Bwana tuwezeshe, Roho Bwana tupake mafuta, Roho Bwana geuza mioyo yetu, kwa kuwa tunageuka. Uligeuka moyo wa Yeremia ukaufinyanga tena katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mkuu. Karamosi indarabo sekerikoriantarabosi. Yuko mtu mmoja anataka kurekebisha na Bwana. Usione aibu. Yuko mtu mmoja anataka kurekebisha na Bwana. Sogea mbele. Sogea mbele tuombe pamoja na wewe. Huko unataka kurekebisha na Bwana. Ndani ya maisha yako unataka kurekebisha na Bwana. Yuko, kuna kitu Mungu anasema na wewe. Kuna mahali haujawa mwaminifu. Kuna mahali haujawa mwaminifu. Kwenye mahali haujawa mwaminifu, sogea mbele juu ya maisha yako ili upate nguvu mpya, ili upate kitu kipya, ili upate neema mpya ya kukusaidia katika maisha yako, ya kukusaidia kusoma neno, ya kukusaidia kulipa zaka, ya kukusaidia kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako kuna mambo hayatakwenda vile unavyotegemea, hayatakuwa, kwa kuwa yuko Mungu mwenye neema. Sogea niombe na wewe. Karamos. Yes. Yuko Mungu mwenye uwezo. Yuko Mungu. Neno la Mungu li hai, tena li jepesi, linatambua mawazo na makusudi ya moyo. Moyo huwa ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Hapo ulipo unakuambia wewe hauna jambo lolote, lakini ni mwizi wa mafungu ya 10. Hapa anakuambia wewe uko vizuri, lakini hujashuhudia hata mtu mmoja. Hawa anakuambia wewe ni mwaminifu kabisa, lakini baadhi Baadhi za ibada unazichagua, hautafika. Maana yake moyo wako haujaachilia mbele za Bwana, haujaachiliwa mbele za Bwana. Mungu aseme na wewe, Mungu aseme na wewe. Jehova amenituma kwako, Jehova amenituma kwako katika jina la Yesu Kristo. Yataraboseke karabosi. Inua mikono yako uliyokuja mbele. Hata Ibrahimu tunamwita baba wa imani. Kuna wakati alikosea, kuna wakati alikosea, lakini alipokubali na kunyenyekea, aliporekebisha na Bwana, akawa baba wa imani. Hata Daudi ambaye ndani ya uzao wake akazaliwa Masihi, kuna wakati alikosea, kuna wakati alienda tofauti na Bwana, lakini aliporekebisha Bwana akamuinua tena, Bwana akampa kibali. Ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu ikatimia katika maisha yako, ikatimia katika maisha yako. Karabosi yandaramosi karabakori yantarabosi. Inua mikono yako, sema maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Mimi ni mwanadamu, nitabaki kuwa mwanadamu. Umenitambua, umeyajua maisha yangu. Ninakuja kwako leo, ninakuomba Bwana, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unisafishe kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani. Neema yako iwe juu yangu, iwe juu yangu, kwa kuwa umesema kila mwenye matumaini hayo hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Roho wa Bwana naiachilia maisha yangu, maisha yangu naiachilia kwako, naiachilia kwako, naiachilia kwako, naiachilia kwako. Karamo sekete, endelea kuomba, maisha yangu naiachilia kwako. Wachungaji na wazee wa kanisa, pita mbele tuombe, weka mkono, mwambie Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana juu ya maisha yake, sema na Bwana juu ya maisha yake, sema na Bwana juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba toba pamoja naye, omba toba pamoja naye, omba toba pamoja naye, kwa kuwa ni wa thamani sana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu Mungu, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu naachilia neema yako, naachilia uwezo wako, naachilia nguvu zako. Damu ya Yesu ikamtakase, damu ya Yesu ikamtakase, katika jina la Yesu, katika jina, damu ya Yesu ikamtakase, damu ya Yesu ikamtakase, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya dhambi ninaing'oa ndani yake, kila roho ya dhambi ninaing'oa ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe unaweza, kwa jina la Yesu tengeneza, mfinyange Bwana, finyanga maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karamos yandaramos sekete rimo shantarababosi rikandaramose.
Rikapapapasiko yekitarabasaka ndabakashika yakatabashakabasaka yeketorobosaka mbakatabaka rakatabashakarabasiko rikutobosaka basaka rindobokosaka Bwana basaka gusa gusa Jehova gusa gusa Bwana Bwana gusa Jehova gusa Bwana Bwana basokorobosaka gusa Bwana Bwana gusa Jehova, sikia maombi na dua yake Bwana, gusa Jehova, gusa Bwana, gusa Bwana bosikorobosika rinda bakasaka gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana.
Bwana mabwana, Mungu mkuu, mfalme, Mungu mwenye neema, Mungu wa rehema, Mungu wa msamaha, ukaonekana Jehova kwa mama huyu Bwana. Mungu ameguraishi, mkumbuke Bwana, mkumbuke Jehova, mwangalie Bwana, mtumishi wako Bwana amenyenyekea mbele zako, yuko mbele zako Bwana, rehemu Bwana, katika jina Yesu. Bwana kutie nguvu, Bwana kuwezeshe, Bwana kuinue katika jina la Yesu. Yerbakasabasaka randabakasaka bakasaka. Ni wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, Mungu wa rehema uliyejaa neema na fadhili nyingi. Tunakupenda Bwana, maana Mungu unarehemu, unatakasa na unaponya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Lord. Basi wakati huu nimkaribishe mchungaji kiongozi.
Yes.
Karibu mchungaji. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Baba, katika jina lako Yesu, asante kwa kuwa wewe unatuwazia mawazo yaliyo mema, unaimarisha maisha yetu na mahusiano yetu kati ya sisi na wewe. Unasema na moyo wa kila mmoja wetu. Wewe ulituma neno lako kwa ajili ya mioyo yetu na ili tupate ustawi na kuimarika katika ule utu wetu wa ndani. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ya Jumatatu, wiki la pili la maombi yetu ambalo Mungu tumelianza. Sisi tunakuamini wewe kwa matendo makubwa na ya pekee na ya ajabu. Asante kwa sababu utashughulika na kila mmoja wetu, na asante kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, mafuta, neema na nguvu na Roho wako Mtakatifu akafanye kazi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na ufalme wako utajengwa, na ufalme wako utapanuliwa, na ufalme wako utakuwa kwa utukufu wako wewe mwenyewe Bwana Yesu. Tunaenda kutoa sadaka zetu za upendo kwako. Watu hawa uwabarikie. Bariki sadaka hiyo, wakuze na uwaongeze, wazidishe. Bariki wanapotoka na wanapoingia. Bariki Bwana kazi za mikono yao. Wewe ni Mungu usiyesema uongo. Ukalitazame neno lako ulitimize. Kwa jina la Yesu mfalme wa amani, ninaomba na kukushukuru. Amen.
Amen.
Naomba tulete sadaka yetu nzuri sasa madhabahuni kwa Bwana. Shika tu sadaka yako.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.